Naam, Rashid, nipo nje ya lango kuu ya kuingia katika afisi za kamishna wa kaunti ya Kisii, ambapo wenyeji wa kaunti hii vile vile wanasubiria kwa hamu ili kupata kile kitabu ambacho watakuwa wakiweka sahihi yao ama kitabu cha maombolezi. Kwa hivyo muda mfupi uliopita tumezungumza na kamishna wa kaunti ya Kisii Alan Mashari, ambaye amesema kwamba tayari ako njiani na kitabu hicho ambacho kitawekwa katika eneo hili. Hapa ndio makao makuu ya serikali kuu katika kaunti ya Kisii, na kama unavyotizama ni wenyeji wa kaunti ya Kisii ambao tayari wamefika hapa wakitaka tu kutuma sala, ama risala zao za rambirambi kuhusu hayati mzee Mwai Kibaki. Nitaanza na kijana huyu hapa aweze kutuambia wewe kama mkazi wa Kisii unakumbuka Kibaki na nini?
Kwa majina anaitwa Albert Ombati, mkaji wa Kisii, nyumbani huko Suneka. Mimi nakumbuka mzee Kibaki kwa kutuletea elimu ya bure, pia kutuletea pikipiki kama zizi vijana. So hiyo ndio nitaweza mkumbuka, alitusaidia sana. Hata saa hizi ndio sana sana hapa Kisii vile naona pikipiki ndio ziko mingi sana na ndio zinatusaidia sana. Asante.
Kunaye mwingine hapa leo, tunatarajia kwamba kitabu cha maombolezi kitafika katika mji wa Kisii. Matarajio yako ni yapi?
Mimi kama mkaaji wa Kisii ningependa kutuma risala za rambirambi kama binafsi Mkenya. Na kusema ukweli, Mzee Kibaki alijaribu sana wakati alikuwa uongozini, alisaidia uchumi ilikuwa sawa. Alisaidia wazazi wengi hawakuwa wanajiweza kupeleka watoto shule, akaleta elimu ya bure. Vile vile akaangalia akaona, kusema ukweli, wa Kenya wamekosa kazi, ndio akaleta pikipiki zenye saa hii zimeajiri vijana zaidi ya milioni 3 hapa nchini Kenya. Kwa hivyo sisi, mimi kama mkaaji wa Kisii nimesema pole sana kwa familia ya Kibaki na Wakenya kwa jumla. Asanteni.
Asante sana. Tunaye kijana mwingine hapa. Tunaendelea na maombolezi ya rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mzee Mwai Kibaki. Wewe kama mkazi wa Kisii, rambirambi yako ni yapi?
Na mimi naweza sema naomboleza Kibaki sababu Kibaki ni president wetu na alikuwa president mzuri. Tuliona wakati wake Kibaki alifanya maendeleo sana sana barabara, maneno ya stima, mpaka tulipata stima mashinani. So mi naomboleza Kibaki kama president wetu. So na familia yote nawaambia pole na Kenya yote mzima.
Sawa sawa. Tunaye wa mwisho hapa, utatuambia unaitwa nani, kisha rambirambi zako kwa familia, jamaa na marafiki ya Mzee Mwai.
Kwa majina naitwa Ben, ni mkaaji wa Kisii. Mzee Kibaki alitupatia kazi na alipeana free education, na vile tuliona uchumi ilikuwa smart, na vile tuko na huzuni sana kupoteza mzee Kibaki. Sana sana vile tunaonea maisha ilikuwa vizuri, hatuwezi ongea mengi sababu tulikuwa tunaona vile maendeleo ilikuwa na uchumi ilikuwa mzuri, na kwa saizi vile tumepoteza mzee Kibaki tuko na huzuni kubwa. Na kwa vile mzee maendeleo ilikuwa sio kama saizi, unaona maisha imekuwa ngumu kidogo.
Alafu mzee anatarajiwa kupumzishwa hapo siku ya Jumamosi. Je, siku hiyo unapanga kufanya nini? Utasafiri kwenda kule Othaya ama utakuwa wapi hiyo siku?
Tutakuwa tu hapa sababu tuko na huzuni na hatufurahishwi kabisa, lakini sasa unajua nayo ni mpango ya Mwenyezi Mungu, tunawacha tu. Mzee kazi yake alikuwa amefanya mzuri na tunamwombea mema.
Na Rashid, ulivyosikia hapo ni hisia mbalimbali kutoka kwa wenyeji wa kaunti hii ya Kisii, wengi wakizidi kumkumbuka kutokana na jinsi ambavyo alifanikisha masuala yanayofungamana na uchumi nchini. Kwa hivyo wanazidi tu ama wanatarajia kwamba kitabu cha maombolezi kitakapofika hapa, basi watakuwa wakifululiza ndani ya makao makuu ya kaunti ama katika afisi ya kamishna mkuu wa kaunti hii ili waweze pia kujiandikisha katika kitabu hicho. Kwa hivyo tutakuwa tukizidi kufuatilia suala hili na vile vile tutazidi kutafuta wale wazee ambao waliwahi hudumu na marehemu Rais wa tatu Mzee Mwai wa Kibaki. Kwa hivyo tungali tumekita kambi, tutazidi kuzunguka ili tuweze kujulisha kile ambacho kinaendelea kufanyika kutoka kaunti hii ya Kisii. Rashid.